Hawa watu wanajua mahali hii Mumias ilikuwa? Mnajua mahali hii Mumias ilitoka? Sasa nataka kuwa Singapore. Ukienda ndani ya town unaona vile inang'ara. Na mimi nasema ninafanya kazi na serikali ambayo iko. Mnaelewa? Nafanya kazi na serikali ambayo iko kuanzia juu mpaka. Siwezi kuchokoza MCA sababu yeye ana kazi ya. Siwezi kuchokoza mheshimiwa gavana sababu yeye ana kazi ya. Mmeona barabara ya gavana, huwezi pata maendeleo. Ukiwa wewe kazi yako ni kupiga gavana vita, huwezi pata maendeleo. Kwa hivyo mimi tuendelee polepole, watu hawawi sawa, wengine wako pole. Yeye ni Oromo. Haya, sikizeni, sikizeni, sikizeni. Mwita hapa, mlete hapa. Haya, mimi ni Muislamu mwenzenu, huyu ni bibi yangu wa nne. Asante. Sasa leo tumesaidia watoto kwenda mahali ingine kutembea sehemu zingine, bado tutarudi hapa fanye viongozi ambao wako, naelewa. Huyu nilitoa Ukambani. Asante. Mungu awabariki. Mnaelewa? Mfanye, mnaelewa? Mnaona toa basari 450. Mnaona MCA ametoa basari 450. Mnaona shule pesa ambayo imekuja kwa hii shule ni 1 million. Si ni kweli Mchelule? 1 million. Mnaelewa? Na nyinyi hamlipi fees. Tafadhali msaidie walimu kulipa fees kidogo. Amatuma ketsanga katika roho gorogoro ni mwana. Mnaelewa? Ya, muko na chairman mzuri sana, msomi. Pengine hamjajua huyo chairman wenu. Chairman kuja hapa. Chairman. Huyu hapana chairman wa ovyo ovyo. Chara kwa university ndio chairman wa hii shule. Si wewe. Ambia hawa jina.
Hamjambo. Mi naitwa Dr. Nuru Infozia. Mimi ni lecturer, senior lecturer Kaimosi Friends University.
Inua hii shule ama hatainua? Atainua, hatainua. Na kuna na chairman wangu yuko hapa. Baba usomi, mnaelewa? Kijana mpole, yeye ndio chairman. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Sema asalamu aleikum.
Assalamu alaikum.
Wapi chairman? Chairman ameenda wapi? Chairman. Pengine hamkusikia vile nilikuwa nasema kule. Nilikuwa nasema chairman wa hii shule sasa atainua hii shule, ni msomi wa university. Mnaelewa? Nataka aseme neno moja mjue. Aliuliza nyinyi, tafadhali mlipe tu hata kidogo. Mheshimiwa MCA ametoa hapa 400,000, mimi nimetoa hapa karibu half a million, yote ni 1 million, lakini bado mnadaiwa. Nawaomba kwa heshima kidogo mjikaze, hata kama ni shilingi moja peleka, hata kama ni mahindi peleka.
Asanti sana. Nitarudia tena majina. Mi naitwa Dr. Nuru Infozia nikiwa senior lecturer Kaimosi Friends University, nafunza biashara na uchumi.
Atainua hii shule ama hatainua? Asante.